Young Zilla, Badman Music.
Buo, buo, welcome to our show manze, inaitwa Maoni Show na leo niko na Msamba aka Waingo himself.
Niko ndani nimejaajaa kama kawa, niko fresh bro.
Kwaje bro? Na nikwambia hii show yetu yani lazima tulete wasee wa mtaani wenye wamekuwa wakileta pia change, watu waliamua kuchange vitu zao, si ndio?
Yes.
Kweli.
Na leo tuko na mgeni.
Leo tuko na mgeni hapa ndani pia.
Si mgeni so far Mathare. Nimekuwa kwa Mathare. We huko chini huko Redeem tu huko.
Area 2, area 2.
Tulikuwa tunatesa. Tulikuwa tunatesa huko tukifanya events.
Kweli. So manze, huyu ni mgeni wetu wa leo na anaitwa DJ JJ. Yani anakuwaga pale Triple P.
Yes.
Anacheza ma mix pale za gospel now and then, yani ni mtu mpoa, ni boy nimejua for a very long time. Na yani hata yeye ananijua, yeye alikuwa fan wangu na mimi nilikuwa fan wake mbaya, tukiimba imba nini.
Mimi nilikuwa fan wako bro.
So manze, karibu show bro.
Nikikufuata bana. Asante sana man.
So utajiintroduce kiasi, tuambie wewe ni nani, what do you do, umekulia wapi?
Okay, so mimi naitwa JJ the DJ aka the main man, and mimi ni DJ by that. Christian gospel DJ, si ndio? So apart from being a DJ, niko na stuff fulani, nimezaliwa Kiamaiko, mimi ni wa Kiamaiko, yani mimi ni mkaji wa huko. So and kuna kitu nafanya Kiamaiko inaitwa Kiamaiko Films, that na try ku bring out film. But kitambo nilikuwa rapper, so unajua mimi ni mnoma, mimi ni pia ni songwriter, but
Yeah. Wafalme.
yes, but now pia naona ku DJ inanisukuma fiti na ninapenda vile wasee wananisupport wasee wote, yani tu timu yangu, yani team JJ. Hata wewe unaona nacheza ngoma yako, unaona tukaa hiyo hapo sawa.
Mimi ni fan mbaya. Mimi ni fan, nakwambia mimi ni fan. So niulize tu like what have you been up to? Like nilikuwa na kitambo for a very long time tujaonana pale.
Yes, nimekuwa na stuff mob juu of course kwanza niliquit music, no? So baada ya kuacha muziki nini, nikakuwa na issues mob sana. So one time kukakuwa nilikuwa nataka kuwa passion kuwa DJ because every time nilikuwa naona kuna DJ alikuwa ananibamba nikifanya chaguo la Teeniez, anajiita DJ Clash. So DJ Clash alikuwa ananiambia ukimaliza chuo kama ukuwe DJ. So siku kulitokea ma issues mob na muziki nini, nikasema acha niache na muziki ni focus na ku DJ. Ijakuwa rahisi, unaona, ijakuwa rahisi. So imechukua almost 4 years hivi 5 years ndio ni stand up, unaona, na try bado kupush, kubuild kama ikuwe brand.
Your own.
Yeah.
So apart from mi unajua like hapa hivi si hupenda sana kuongelelea because hii ni show ya mtaa na ni show watu wana naweza semaje, ni show yenye tunataka mavijana waone na waweze kujua like kuna vitu poa zinatoka mtaa. So we as a DJ wa mtaa, we as a DJ mwenye amepitia shida na kuna najua kwa pia kwa lifetime yako kuna time labda ushaidoze njaa na nini. Story kama hizo like kucome up as a DJ and as an artist kutoka nini huko Kiama hivi.
Lazima. Huruma.
Kumekuaje?
Imekuwa noma juu one, grow up huko imekuwa hatari because unajua wasee husema Kiamaiko ni mbaya ama nasema uongo?
Kweli kweli.
Mtu sema ukifika Kiamaiko jo, simu yako nini nini.
Eka poa.
But unajua ni kila tu area, hakuna area unasema ni poa, unajua. So ni vile umelelewa area fulani ndio utasema, but mi kwangu mi Kiamaiko yenyewe ni poa, unanipata juu nimezoea hiyo area, niko na mabest hiyo area na do stuff pia positive hiyo area, so wasee wana notice wanasema, JJ JJ nini nini. But and then pia kumekuwa na challenge. As much as mi ni DJ, as much as unataka kuwa DJ, unataka kuwa DJ. Najua kuna time ushaifikiria kuwa DJ.
Mimi
Najua ushaifikiria kuwa DJ. Ushaisema, hii kitu inaweza ifanya, si ndio? Lakini sasa kenye inakujaga kuluzisha hope ni ganji. Juu unaweza enda kwa chuo alafu mtu akwambie ni aje, come lakini chuo ni 30K. Uanze kuimagine 30K na huwezi ambia mother unataka kusoma kwa DJ. Akwambia hizi vitu gani?
Kweli. Hii ni ufala hizi.
Niambie, nini ufala bana? Wewe fanya kitu important, unaona? So hiyo ndio challenge kubwa sana ina face mtaani. But I think ukiwa focus na kitu unataka kufanya, utakuwa DJ ama utakuwa anything you want, unajua?
So umeongelea issue ya like umeongelelea issue ya nini? Maybe msee anataka kuwa DJ, then unaenda kwa mapero.
And unawaambia kitu kama hiyo, then wanakubash off tu. Like, how did your parents take it? Like, una come home kuambia mimi ni DJ.
Mi hata sikuwahi ambia hata madhangu. Juu siku fulani nilimwambia ni aje nitakuwa DJ, akaniambia hiyo kitu, hiyo kitu. Unajua alikuwa na madha fulani, mama ya DJ Lastborn, alikuwa best ya madhangu sana. So alikuwa anamwambia mtoto wangu ni DJ anaitwa DJ Lastborn. Mamangu anashindwa DJ Lastborn. Mamangu anakuja kuniambia unajua huyu mama mtoto wake ni DJ Lastborn. Na DJ Lastborn vitu anafanya na huyu DJ. Ah, hapana, mtoto ana travel anaenda wapi mara accident, hizo vitu mimi sitaki kusikia. So mimi nilikuwa DJ but nilikuwa chini ya maji.
Nyamaza.
Maji.
So masista zangu ndio najua mimi ni DJ, lakini madhangu hajaijua. So siku moja alijua.
Mpaka leo.
So siku moja nimekaa hivi kwa mbulu, akaambia na madha wengine, na huyu kijana wako ni kama tunamuona kwa TV. Sema kijana wangu hawezi fanya hizo vitu. Kijana wangu hata anajua nilimuongelesha. So siku fulani amekaa hivi, akasema mama ananisumbua sana. Akaweka pipi. Akaona haya, huyu kijana alifuta hii kitu nilimkanya. So ilibaki ameaccept juu pia Kenya standard kuko. Ganji, sijui wera, hakuna, sijui inataka stuff mob.
Akaona at least unaifanya, akaanza kusupport.
Yes, and then pia hiyo time nilikuwa uni, nilikuwa Inoorero. So nilikuwa nimeitwa Inoorero alafu kukosekana do hakuna. So madhangu akaanza kuniambia, hii do sijui nini, sasa unaweza fanya kitu kingine. So vile aliona na do hii stuff na aliona inani keep busy and then nafanya kitu positive.
Nice.
Mimi ni Christian DJ, unajua mimi ni gospel DJ. Akasema oh, kama ni hiyo unaenda hivyo, hiyo ni poa.
Okay, so DJ Jay, mi nilikuwa nakuulizaje, unajua since childhood tumekuwa tukiongeleaga hii mambo tulikuwa na kuchunguliaga ukiwa huko maisha nini nini.
Yes.
Yaani sawa, yaani wewe ulibenefit aje na kitu kama hizo?
Mimi nilibenefit sana unajua. Kwanza ni art. Nilipata hiyo art alafu pia nilikuwa nacheza ball, unaona. But ukakuja kukaanza kuwa ma issues nini nini hapo maisha, then all of a sudden tukatoka, pia timu yetu ilikuja, saa ingine wakadedi, unaweza enda notch alafu urudi. Alafu unajua kuna lifestyle wasee walikuwa hiyo time wanajieka, unanipata. So ukijieka hiyo lifestyle alafu unapata pia life kwenyu haiko pia vile ulikuwa umejieka, expectations zinaisha na kuwa different, alafu vitu kwa ground ni different hapa Kenya si kama huko, so unapata stuff zina change.
Kwa different man.
But all in all, hiyo organization ilikuwa inasaidia, ilikuwa inasaidia sana, yani ball artistic ilikuwa fiti sana, ilikuwa fiti mtaani. Hata wewe tulikuwa na wewe bana.
Ball, eh. Lakini mimi sikuwa football. Yaani nilikuwa nacheza ball, nilishaicheza ball, lakini kwa bench kila saa.
But ulikuwa unakujaga tu. But my
Alikuwa anacheza ball na ile huwa
abara my event simu ulikuwa unakuja my event zote manze.
Kuna coach wetu fulani anaitwa Mwende Kavalonze, tuna timu yetu ilikuwa inaitwa Mogok, nilikuwa na kwa bench Sharif, mpaka nashindwa hii talent yangu kweli.
But nakumbuka one time, kuna siku ulikuwanga mkubwa bro, tunacheza ball, tunangoja mkamu perform. Nashindwa wow.
msanii kutoka zamani
Manze, manze, manze tulikuwa tunakaa hivi nasema wa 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 wa. Tuko huko, tuko hapo depo hapo. Tumecheza tona vizuri. Tunaongoja wasanii wafike, alafu wanafika saa 11, saa 12.
kina bia hao
Watu wamewaongojea bro hapo depo.
juu imewapiga.
Hey, wase, okay, mi na appreciate cause unaona hiyo experience imefanya pia wase wa mtaa wakaanza kufanya vitu zingine different.
Manze.
Like kama sahii kuna nini Sanaa Center kwa pale mtaani, social.
Kweli. Nilifika nikapata kichwa yako kubwa hapo.
Imechorwa.
Kichwa yako ni kubwa.
So like ni walikuwa wanaona wale wase wamekuwa mtaa.
Mtaa kweli.
Unaona, na mimi niko na appreciate nikisema God is faithful juu at least hii time yote nilikuwa na waste kwa music, haiku go at waste.
Twist.
Kuna wase waliona kenye nilikuwa nafanya na sasa kama wakina Miko Migra wako hapa. Yaani kina Miko Migra wasema, manze nilikonga tu na kuona naona, manze pia mimi nataka kufanya hiki.
Kwa msanii true.
So unaona hiyo kubelieve, si lazima nikuwe famous, mimi si akina watu fulani, lakini mtaa yangu at least watu wanajua nimefanya kitu, unaona?
Umeinspire wasee wengi, kweli. Na ulikuwa unafanya. Si ati ni ulikuwa tu.
Na nilikuwa nafanya na hata yao kunichora hapo ilikuwa ni kama umenipea flower yangu nikiwa high. Mwaga nimefurahi mbaya. Like mwenda hapo, hata kuna siku nimepeleka mtu wangu hapo tu nikamwonyesha, hey babe, nimechorwa. Unaona nimechorwa pale, like hapa ni home.
Ajue history.
So yeah, like another thing kwa nataka kukuuliza, like tukimalizia, like plans zako za future, what are your plans? Like unataka kufanya nini?
So my plans for the future now, ni fiti sana, niko na plans. Sahii kuna stuff nafanya, ni Kiamaiko Films, najiita Kiamaiko Films. So Kiamaiko Films nataka unajua hapo ndio kitu funny ni Kiamaiko hakunanga organization. Kama hapa we Mathare kuna sijui billion, sijui.
But kuna Missions of Hope huko 'cause hiyo shule.
Missions of Hope si art center.
Oh, art center, sema art center.
Hakuna art center.
Oh, okay.
Hata organizations hakuna mingi as per se. Unaweza sema kama we Mathare kuna organizations sijui kama ngapi mob zinasaidia wasee.
Mob sana.
So unapata why Kiamaiko iko na hizo mastori mob za wizi nini nini. Ama vijana wana grow wakijua hakuna place ya kwenda kujiexpress. Mi ni msanii, mi naweza fanya film, unajua hakuna. So kenye nilikuwa nataka kudo juu hiyo ni space mi nimeona since nikuwe mdogo. Kama mi nilikuwa naendanga Bangu ama nakuja Mathare na mi ni wa Kiamaiko ndio nipate services nataka, unaona.
Nakuja maisa.
Juu mtaa yangu hakuna, unaona. So kenye nilikuwa nataka kudo, nilikuwa nataka ku start ka kitu, but nisha start. Kiamaiko kuna ma actor wanoma sana. So ani maboi wamekuwa wanasumbua sana hiyo area. So namwambia wewe apart from kusumbua, wewe nini unaweza fanya nini?
Unafanya nini tena?
Akamwambia mimi bedhe ni actor mnoma mbaya. Lakini sasa ma actor wanachukua na kipendeleo. Sasa wewe si uanzishe yako, wewe si uanzishe yako, alafu si tu join, alafu tusukume kwa mtandao.
Opportunities hakuna.
Alafu siku hizi hatuhitaji TV ka kitambo.
Kweli kuna YouTube, kuna nini?
Ati tuna YouTube, hata mimi nabambika sana niko hapa mtaa.
Kuna WhatsApp status.
Kuna WhatsApp status mimi naweza kushare, unaweza ni share hivi mtu akwambia au kijana namjua.
Kweli kweli.
Ni actor. So msana anaanza kujua stuff nafanya hapo. So hiyo ndio stuff nataka kufanya more. Alafu pia nataka kumeja more kufundisha wasee ku DJ hiyo art, yani on a cheaper price. Unajua kama uko mtaani, kama uko Hurlingham ni 30K na mimi niko na machine naweza kufundisha na 5K na uko sawa, naweza ku create employment. Unanipata?
So ilikuwa nikuulize hadi aje DJ JJ. JJ, so unaona kwa hii art ya usanii ya DJ nini nini, kuna watu wako pale home kando ati nakuambia unaweza waambia nini, unaweza wafundisha na 20K. Yani unajua kuna mtoto wako pale home, yeye hana mdomo, hana nini ama nini, hana kitu yote, hata hiyo 5K ukimwambia bado pia inampata chenga.
Kweli kweli. Kweli. Kweli.
So kuna watu tu husikia DJ.
Kweli.
Wewe unaweza mwambia kitu mzuri yani kwa DJ ni nini?
Kitu mzuri kwa ku DJ ni mimi nikiingia ku DJ, but mimi ni learn school of hard knocks. School of
Kiugeto.
ghetto, unaenda hapa nasoma leo. Huyu jamaa anashikwa na ma feelings, anaona huyu kijana ananisumbua.
Unahepa. Ni fire.
Nikiona ameshikwa na ma feelings, naenda pengine nasoma. So nimekuwa nafundishwa na wase different different, but si msee anakufundisha hata nakwambia wewe keki unataka kujua nini? Naambia nataka kujua vile unaweza fanya hivi, yani sasa hivi nafanywanga hivi. Na uache kunisumbua. We yani wewe. So unaona. So juu nilikuwa na hiyo passion, unaona nataka kujua kila kitu. But ku DJ ni poa, si ni kaa job. Na wase inafaa waache kudharau ku DJ. Manze ku DJ ni kaa tu job, unaweza amka asubuhi, unaenda wera, unalipwa.
Ufe, job tu kaa ufe tu.
Ni vibe tu mzuri kaa ofisi. So msasa sione ni kama ati ku DJ ni kitu mbaya ama kudu nini. Alafu as much as ujue kitu unataka kufanya. Alafu siku hizi ma DJ ni wengi. Siku hizi hadi ukiwa na comp mtaani, ka virtual DJ yako.
We ni DJ, una kale ka virtual DJ. Ka mix mbaya.
Kuna mjamaa nishaenda show, mimi niko na mashini na yako nako ka virtual.
Anakusumbua kichwa.
Ananikimbiza mbaya. Chuku chuku inashindwa.
Amekamata ala
Hadi naangalia nashindwa huyu mjamaa anatumia
Huyu ni nani huyu?
ala scratch aje.
Ala, mpaka unashtuka ala.
mashini gani? Manze niko huyu jamaa jo, huyu jamaa anasumbua.
So
Okay Jay, so unajua kuna kitu moja pia tunataka kujua vizuri Jay, tunaweza kupataje pale mneti? Kando na mneti tunataka tujue marital status yako ni aje, una watoi, una wife, unaona vitu kaa hizo.
Mi niko na wife. Ako mtaani. Mi niko na dem by that. Na tumekaa naye sana, unaona. So ni sijui naweza isemaje, but all in all I'm not single, unajua kama kawaida. Alafu ni poa pia ku na keep two things straight, inakuwa poa sana in life, unajua. Juu sasa hivi vile tunaenda, unajua pia si ndio unaweza taka ule ule, lakini unajua uko on a very straight move unaenda, si ndio?
Mtaani.
Alafu kwa mtandao naitwa JJ the DJ, JAYJEY, unaweza nipata. Na mimi ni fan wako, na mimi ni fan wako manze. Hii show yenu, hii show yenu by the way inanibamba sana.
Pia sisi ni fans zako.
Unaona hiyo setup?
Hapa
Hapa anything inaweza
Inanibamba.
ni anything can happen.
happen.
Unaweza sikia dimanga imetoka
Unasikia mpaka
Chini ya mti
nyuma,
madimanga nini, unaweza sikia.
na kwa
mbio nini, kidimelia.
Unasikia mtu anarusha mabati huko, mwingine anakuja anaita mwingine nyuma yetu.
background. Naona kwa background.
Yaani iko hivyo, ni show, yaani ni real.
Hakuna setup hatari kaa hii.
Yaani au tunataka wase.
Na utawahi ingine kai, labda na ukiona ingine jo
Labda tukopi.
Hii ni noma.
ameiba.
Ametukopi.
Hii ni noma, hii ni noma. By the way, inanibamba tu sana. Unajua juu mtu akiangalia kwa kamera background hivi na mtu ameandika nguo kuna madharafu hapo.
Ni different.
Unangoja ati tukupeleke studio.
Inaweza.
Sika
Mimi
Ukikuja ulikuwa unadhani unajua ni
triple T.
nilikuwa nimejua ni Ni kama huko kwa ofisi yetu Triple P.
studio.
Triple P, eh.
Ndakuja nipate makamera nini zina roll nini nini ambwe cut. Sasa tuende on air. So manze saa hiyo nasikia nini ziko nyuma.
Unasikia mpaka magoons zinaitana tu
Eh.
But then nimependa hii setup. Yaani ni real.
Eh, ni real.
Hiyo jua ina kusema real. Hapa hakuna ma reflector, ati sijui nini ma setup za nini nini.
Ninatokea real vile huko.
Iko.
Kama hujapiga look hujapiga.
Eh. Kama hujapiga luku, kama uma nje huko nje.
Karibu uko nje.
So nani Jay, yani mi kitu yenye nataka kusema ni nimekujua for a while and you are a very humble guy, na kuna wasome live life kama zetu ghetto, na kuna msee anasikia ame give up, kuna msee life yake si poa, na feel like mi labda lazima tu nikuwe dingondo life yangu ikam poa, lazima nikuwe poko kama mi ni dem, ama lazima tu niende kwa masponsor vitu kama hizo.
Kweli, kweli. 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 Kweli, true.
Na msee amefinyika na life hata hii time ya corona, amepoteza job na nini na nini.
Kweli kwanza.
As a Christian na msee anajua God, like fanya tu parting shot, unaweza elevate aje hawa wasee?
So mimi naweza kuambia kwanza, si tukianza na entertainment yetu. Entertainment tunajua hakuna mashughuli, hakuna events, ma DJ hawana job nini nini.
Kuna
But acha nikwambie kitu moja, unajua kitu moja mimi hujua, kama wewe ni msee focused, huwezi lala njaa siku mbili. Huwezi lala njaa siku mbili. Mimi nakwambia unalala hata huwezi jaribu kulala njaa, unakuwa umejaribu ndio ulale njaa. Yenyewe imefika kwa kona. So kenye mimi naweza ambia msee ni manze usi give up. Wasikianga God hajai acha msee wake. Wewe jua God hajai sema kaa wewe ni msee focused ulale njaa. Wewe kuwa tu focused, kila kitu ita work in place. Kuna saa unaamka asubuhi hata una ganji. But jioni hizi shaka una ganji. Na si ati hiyo ganji ulikuwa umeexpect utapata, tumesema leo naenda wera ndapata job, unaona. So ni God hajai acha msee wake. Wewe yani tu ukuwe focused yani na ujue kenye unataka kufanya. Manze huta lack. Hata kama kuna job, kuna corona, kuna nini nini. Kuna wasee, kuna best yangu by the Biham ni DJ alivutwa wera. But kuvutwa wera, imagine jela la njaa alikuwa ananiambia wa maisha sasa, wa maisha keja.
Ni zero, anarudi zero yani.
Aniambia nimekaa ya bro, nalipanga keja hadi mwisho ndio mimi lipaje keja. Nikamwambia so usicheze na God. Unajua vile yani ni vile umejiplan alafu pia focus tu. As much as hauwezi weka time yako yote kwa God, but God hataki hiyo time yote.
so mi kidogo
Ai, hata 30 minutes tu ukiamka asubuhi sema, hey, ni aje God, asante nimeamka, acha leo hii iishe.
kitambo naweza sema, naweza ongezea kiasi. Kitambo nikikuwa like nikiwa mdogo kiasi, nikiwa tuseme nikiwa mdogo tu, nikianza sasa kuwa kijana ile mature, nilikuwa worried sana about so many things, but what you are saying is true, 'cause unaona mimi naweza amka asubuhi niseme, ah, sina hata do, sina hata kitu ya kukula ama nini na nini, lakini nikitoka hata hivi, nikitoka nikiachana na mtu wangu na mshow tu, acha niende nikatafute do, nitaka na God amekuwa mfaithful design ya unaishia na hiyo faith alafu vitu zina work out.
Sasa workout.
Mi sikuwagi hata worried. Unaona kitambo ati msee alikuwa worried ndavaa nini, navaa nini, napatananga na do nasema hata acha nibuy ndula, hata ni buy, na hata sikuwa nimepanga, unaona.
Ati unashindwa wewe sijui Umepanga yeye kweli.
So wewe tunasema ni true. Na Jay, nime appreciate sana wewe uko kwa show na sisi.
Unaenjoy
Tumefurahia sana. Wewe ni msee humble, down to earth manze.
Inafaa tukam. Be unaonaje tufanye reunion, inafaa tupige kashughuli huku Mathare, si ndio?
Nafurahi sana. Eh, tunafaa kufanya shughuli.
moja moto.
Alafu unajua pia tunaweza hizo stories za film, wewe nitaje anytime unataka come through.
By the way, nda trek, si ndio?
Si tuko ndani. Si tuko ndani.
Eh, juu mimi niko na film nini yangu, production yangu, so tunaweza chip in nikusaidie kuzishoot kama unataka.
Lazima ni kama na tembezi kweli. By then
Tusaidia ama boy wa kiama at least kukuwe na si ndio tuko hiyo organization unasema huko.
so soon nataka ni invite huko kwetu, si ndio? Uone vile tunapiga mafilamu, ni kutembeze ke huko chini, kuna mali hujaifika, mimi niko sure.
Haina noma.
Huko kwa moto huko.
But unajua unaona Ngei hapo chini, shosho yangu ako na manyumba hapo kutoka hapo juu mpaka karibu kujuu kabisa. So unajua huko ndo nywele yangu ya kwanza ilinyolewa, naambiwa uongo hivyo.
Sange hii unajua huko si Kiamaiko.
Unajua mimi ni Mluya, wao nyoaga watu nywele. Like mama unapeleka nyolewe nywele yako. Mama yangu alikuwa ananiambia huko Ngei ndo nilinyolewa. Hapo Kiama tu hapo kwa
Sawa. Haina shida, inafaa ukam sasa tutembee. Kuna mabase mob Kiamaiko, kuna Grogo, kuna Pakistan, kuna wapi, kuna Netos.
utanipeleka huko nitembee tembee at least
Nitakupeleka, si ndio?
Pia huku bado kwetu mpaka kuna River Jordan.
tuoje maboy. Eh, tutakupeleka ma
Huko chini
Huko chini, huko chini, huko chini.
area, eh.
River
Takutembeza at least. So manze tume appreciate. Alafu show ni Maoni Show, tuko na mzee wa Ingo.
Maoni Show, yes.
Ameboeka lakini amechangamka.
Lakini
Koja saumu.
So ana mambo mengi sana.
Mimi before tumalize, napenda kujua mzee wa Ingo, umeona mzee wa Ingo?
Akishiba ni mbaya, eh?
Hebu niambie.
Mimi ni jamaa wa home, buda ya
Oh, so Ingo ni home.
Baba Naila.
boma.
Hapana, hebu tafsiria.
Baba Naila.
Jamaa wa ocha, umeelewa? Jamaa wa home. Msee wa home, eh?
Waingo ni mtu wa home. Yaani
Umepata?
Oh, mtu wa home.
Mtu wa home.
homeboys, ukisikia homeboys, huyu ni home.
Homeboys.
Homeboys, Waingo.
Oh, so Homeboys iko Mathare pia.
So manze, show ni Maoni Show imekuwa poa, unaweza like, unaweza subscribe. Channel ni BM na tume appreciate kuwa na nyinyi wa show. Mwenye amekuwa nyuma yetu kwa kamera ni mzee Dead
Man Kang'ethe, aka King Mswati.
himself. Ila mnice sana. Ako live.
Baba Tamisha.
Ako live.
Baba Tamisha mwenyewe. So manze, asante sana, camera control mtu wetu wa nguvu hapo Dead.
Anatesa.
Big up.
Them must seek one plus them jurisdiction. What make them face that eye to eye? Love people man there. See say them a watch like television. And why them a